Nangurukuru pale tukapanda basi ya kuja Dar es Salaam. Tumetoka wakati tupo kwenye basi sasa, ndo akana nielekeza, anambia Yasini, kikubwa ni uvumilivu. Siku zote zile unaweza ukaona kazi iko mbali, lakini ukiwa tu mvumilivu na mtu mwenye heshima, maana kazi inataka kwenda kuifanya, yani nataka uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza uwe na ukarimu na wateja, na kitu cha pili nataka uwe na heshima. Mteja akija hata akiulizia bei kitu hajanunua, uwe mjibu tu vizuri, mkaribishe vizuri, na kama akiondoka zake bila kununua kitu, mjibu vizuri. Nikamwambia sawa mama. Sasa wakati tumeshatoka kwenye Nangurukuru, tupo njiani tunakaribia kufika Mbagala, tunapita kupiga story njiani mpaka tunafika Mbagala. Kufika Mbagala tukashuka kwenye gari, tukapanda gari za kwenda Chamazi. Kufika Chamazi tukafika paka kwake, maana alikuwa amepanga nyumba mzima. Nyumba ilikuwa ina vyumba viwili, ni vyumba viwili, jiko, sebule na choo. Wakati tumefika pale, akanikaribisha, akanipa chumba, akaniambia hapa ndo nyumbani, karibu sana, jisikie nyumbani. Nikafika pale, maana tulifika majira jioni jioni, tukalala pale siku ya pili yake tukatumishana tena wale pale, hatukwenda kule kazini. Tumekaa kama ndani ya siku tatu. Siku ya nne ananichukua sasa, ananipeleka kule katika sehemu ya kazi. Fika pale ananiambia hapa kulikuwa na mfanyakazi wa kike ametoka hapa, ameacha kazi, ameondoka zake hapa karibu sana, hii ndio eneo la kazi. Sasa akanifundisha jinsi ya kufanya kazi pale.
Okay, hapo kuna kutoka wakati unatoka Kilwa alikuwa hajakuambia kwamba ni kazi gani ambayo anakuja kufanya mjini?
Aliniambia duka la nguo, alinitajia duka la nguo, alinitajia kabisa. Akaniambia hapa sasa, yani pasa pale ndo alikuwa ananifundisha kazi. Ananiambia nguo hii itauzwa shilingi fulani, naandika, na hii itauzwa shilingi fulani, naandika kwenye daftari. Mpaka mwisho wa siku nikazoea ndani kama wiki moja hivi nikaa nimezoea. Kwa pale sasa nikaa naenda peke yangu dukani, nafanya biashara, narudi. Na biashara ilikuwepo kwa siku nilikuwa tunatengeneza mauzo pale. Yaani mauzo kidogo kabisa pale ni 150,000 ndio mauzo kidogo. Sasa nikaja sasa muda wa wiki mbili nikamuuliza nafanya kazi ndio, lakini tujaelewana nafanya kazi shilingi ngapi? Akaniambia sawa, tukae tuelewane basi tu. Tukakaa tukaelewana, kuelewana mimi nikahitaji nilipe 150,000 kwa mwezi.
Mwezi.
Akaniambia 150,000 sina, mimi nitakulipa 100,000. Nikamwambia sawa, nikamkubalia, nikawa nafanya kazi pale. Fanya kazi mwezi wa kwanza alinipatia pesa, mwezi wa pili akanipatia. Sasa pale chumba nilichokuwa nakaa mimi kile kilikuwa kina godoro tu, godoro yenyewe ipo chini na godoro ni ndogo.
Nyumbani kwake alikuwa ameshakupangia sehemu nyingine.
Ni pale pale kwake chumba kile, chumba kingine akikuwa na kitanda, kulikuwa na godoro imewekwa chini ya kapeti. Ni zile godoro ndogo zile zino ono.